Naam, habari za leo na asante kwa kujiunga nasi katika taarifa hii ya habari tunayokutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Wasomaji wako usiku huu ni mimi Raheli Mhando nikishirikiana na mwenzangu Gabriel Zakaria.
Gabriel Zakaria.
Naam, mtazamaji, basi na tuanze taarifa yetu ya habari kutoka kule kisiwani Pemba ambako Rais Dr. John Magufuli amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania italinda amani kwa nguvu zote ili kuchochea maendeleo ya ukuaji wa uchumi. Rais Magufuli amezungumza hayo leo jioni mjini Pemba wakati akizungumza na wananchi katika viwanja vya Gombani ya Kale wakati wa ziara yake kisiwani humo.
Rais Magufuli pia amesisitiza masuala mbalimbali ikiwemo suala la amani kwa kusema serikali haitomvumilia mtu yeyote atakayejaribu kuvuruga amani ya nchi. Rais pia amesema uchaguzi sasa umekwisha na kilichopo ni wananchi kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuleta maendeleo na kuinua uchumi wa pande zote mbili za muungano wa taifa.
Amewataka wananchi kushirikiana kufanya kazi bila kujali tofauti zao za kiitikadi kwa kuwa maendeleo hayana itikadi. Rais Magufuli ametoa wito huo kwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kumshirikisha pale anapoona viashiria vya uvunjifu wa amani visiwani humo.
Aidha, mapema leo baada ya kuwasili kisiwani Pemba, Rais Magufuli alitembelea kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Omar Ali Juma. Rais amesema anamkumbuka marehemu Dr. Omar Ali Juma kwa ukarimu wake, upendo, kutojikweza, kutobagua watu na kudumisha amani katika siku zote za maisha yake.
Na sasa basi na tuelekee kule